Mpenzi mtazamaji, tusonge hadi tamati. Na walimu wa shule ya za sekondari msingi katika kaunti ya Kisii sasa wamejiunga na wenzao kote nchini ili kutoa shinikizo kwa serikali kuwapa ajira za kudumu, hasa baada ya kutoa shinikizo kwa serikali pamoja na kupewa mishahara bora inayowasaidia kukimu mahitaji yao ya kila siku. Aidha, walimu hao wameapa kuendeleza msururu wa maandamano mwaka ujao iwapo kufikia tarehe 31 Disemba mwaka huu hawatakuwa wamepokea barua za kuwapa ajira ya kudumu. Walimu hao wameshinikiza na kushikilia msimamo wa kutorejea darasani tarehe 5 Januari shule zitakapofunguliwa. Wakizungumza mjini Kisii kupitia katibu wa muungano wa walimu KUPPET Abincha Joseph, wamerai serikali kupitia Wizara ya Elimu na ile ya Fedha kukoma kutoa semi zinazokinzana.
Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
The president said that we want to be as the great nations of Singapore, but it's at breaking that, it's only in Kenya, whereby we expecting the great futures with only $17 to be given to teachers. So we are urging the president to take into account the various cabinet secretaries under various dockets to be keen on the information coming out. We as the science interns, we were given a one-year internship program, which is coming to an end.
Tumehuzunishwa na yale ambayo yanaendelea kutoka kwa rais wetu. Kama unatusikiza penye uko, jua science moguls, we are not happy at all. Our contract inaisha 31st December. So coming date 5th January, if there is no confirmation, no class, no STEM, science mogul power.
Power. They were brought to fill the gap because the STEM teachers for sciences were not employed in junior school. This is a group that if they not attend to their learners in class, there will be no learning in those institutions. We don't want to take the government that direction, that you are forcing us to take you to that direction. So we want to ask the government through the Ministry of Education, submit what you are requested from Treasury. Submit what you are requested from Treasury. Our teachers need jobs. The 17,000 they are getting as interns is very little money. They cannot sustain them. So we will not allow, again, the next cohort that will be employed to be paid 17,000. It is laughable. That's an abuse to a teacher of this country. Colleagues, I want to tell the entire nation, I want to tell the entire teachers in this country, our intern teachers, wherever you are, stay firm. We are with you. As the leadership, we will not relent until you've been given letters ya permanent and pensionable. Confirmation power. Power. Confirmation power. Power.
Tuna msimamo mmoja kwamba ikiwa walimu ambao wanafanya kama interns mwaka huu hawatapewa confirmation mwaka ujao, sayansi, masomo ya sayansi katika shule za upili za awali yatasimama. Tumewaambia kwamba hakuna kurudi shuleni hadi serikali imewa confirm. Si vizuri tume ya kuajiri walimu iajiri walimu wa sayansi kama watu wa vibarua. Wanafaa nao wapate kandarasi ya nini ya kuonyesha kwamba wako permanent and pensionable, ili na wao wakifanya kazi wajue wanafanya kazi kama walimu wengine.